Service Center bakutuusaako spare wa ssimu erakaluka Uganda.
Jambo jambo kwa kila mtu, na wasalimu kwa ajili ya amani.
Wasangibwa awo Bagiyita Towers, ate nga balinawo ne service center okimanyi nti oyagala kukanikira ssimu zino ez'amaanyi, simanyi Galaxy Pro Max, simanyi biki, osobola osanga balina service center ey'omulembe bakikwasaganya.
Na kuja tena leo tarehe 5 mwezi ya kwanza mwaka wa 2026 ama 5 years January 2026 ama le 5 janvier 2026.
Lodi akwata ekkubo Lodi kirabika bw'ali butuuse, alina okusituka newankubadde munnange nga bw'omanyi nti munnange oba oteekeddwa okukolera. Kati wabadde okola amaze okuba n'agulira Uganda.
Nakuja kuwafundisha pointi 5 ambazo zinaacha tunafeli ndani ya maisha.
Naye kwati wano temuli kutegeeragana waayi.
Pointi ni za mingi sana, lakini kuna 5 zaidi ambazo nataka semea saizi ambazo zinaweza kusaidia tukijifunza kwa kuziacha ama kuzishikamana nazo, tutaweza maisha wala tutashindwa maisha.
Yes, mu kaseera kati wangi bino gulya ssebo muziki gwa baraapa. Embeera okuleeta simanyi kaviolini oba kiki kwata kubo bagweta bambi akyuka kasola fuleya kasita kakwata ekkubo, embeera y'obudde n'ekyankalana, ensi n'eryoka ekkirira wansi mu nzikiza mugasseko n'akasambattuko.
Pointi ya kwanza ya kutosikilizana na wengine. Usiposikilizana na wengine, wa ndugu zangu wapendwa, hakuna kitu ambacho unaweza fanikiwa katika maisha, sababu vitu vingi utavifanya kwa upweke na wala hutaweza kushirikisha wengine, na hauwezi kuweza chochote ambacho
Ebintu byonna ebya Modern Technology byali bimaze okusaanyizibwawo. Ensi yagenda n'egenda mu matonga. Abantu baali balowooza gavumenti zigenda kukola rotten zenseterere, wabula wa bakiwagi bakibanda bannegu kasita bagezeeko okweddiza buli kimu kyonna okwetoola ensi yonna.
utafanya. Hata uguse nini, usiposhirikisha wengine, ukiyafanya mwenyewe wala usipojogelea wengine, hutaweza chochote.
Batugamba nti okumala emyaka 6 ng'ensi emaze okugwamu akasambattuko.
Yaani, kutosikilizana na wengine ni alama kubwa ambayo inaacha katika maisha tunafeli.
Lodi yajja yagamba nti abasinga kati bafuna ekisenge, ensi n'efuuka ng'enjala nnyingi, abantu tebalina byakulya.
Alama ya pili ama pointi ya pili ni kutosikiliza wazazi, kutokuwa na mawasiliano na wazazi wetu.
Naye okuggyako nze ekyali kisingira ddala okubeera ekizibu byatunda ddagala. Naye kati nze nali okusinziira ku skills ze nali nnina, nze ensi yali tegenda kunyiga.
Usipokuwa na mawasiliano na wazazi, hutaweza fanya chochote, sababu katika chochote ambacho tunafanya bila baraka ya wazazi hatuwezi songa mbele.
Of course nali manyi ki kyenteekeddwa okukola, era nga of course nadda ku nsonga yange ey'okuba nga nnoonya ebintu.
Hata kama mzazi wako ni wa namna gani, sherti ukamsikilize, sherti ukamtii, na ukipomtii baraka zote zitakazotoka kwa Mwenyezi Mungu zitakuja kwako, na chochote utakachofanya kitaweza kusaidia kwa kusonga mbele.
Aya, Lodi yadda erudda kyava asembera, batugamba tuli mu London, asembera Bungereza. Yakwata ekkubo ng'adda Pembeera, batugamba asooka atambuza amaaso,
Pointi ya tatu ni kujifanya unajua na haujui.
agezaako ekitangawaaza, ng'alingisa ebyemmanga ky'omanya nti ekiri emmanga eyo si birungi.
Ndugu zangu, naweza nikawaambia mwenye anajua na anajua, na mwenye hajui na hajui.
Emmundu eri wansi embeera nkakali.
Kuna kile ambacho unajua mimi sijui, na kile ambacho unajua
Bamuyise okulingizaayo n'akwata ekkubo n'ajja asisinkana Katwangaye.
na kile ambacho mimi najua haujui.
Afunye ekisawo ky'omwenge gw'essowaani nga bw'atyo n'akituuka ku Akiba.
Ndio maana sherti kuweza kufanya yale unayoyaweza na usiyoweza, achia wanayoyaweza, uliza wale wanaoyajua, na kila kitu kitaenda kwa usawa.
N'akisuukisa ku Akiba n'alyoka atambula mpolampola ng'alingiriza wano munda. N'atuuka n'atunuulira akasiika akaleese paka kakaggwera.
Kujua ni kujua, na kama haujua haujui.
Yaggulawo
Shida ni kwamba ukijifanya unajua na haujui, ni pale ambako unaenda unafeli katika maisha.
n'ajja mpola mpola. Naye abantu bano okusinziira ku mbeera nga ensi
Pointi ya nne ni kutojua nini unapaswa fanya na nini unapaswa kufuatilia.
waliwo bamugamba nti bakibanda
Ukishajua usipojua ambacho unapaswa fanya na ambacho unapaswa kufuatilia, hutasonga mbele katika maisha.
nga buli lwayita okamala, ensi bagyeddiza, obukulembeze ne babwekwata era bafuga ebitundu eby'enjawulo.
Wewe ule kila kitu unajifanya unajua, na kuna wale wanaojua zaidi yako.
Lodi alina by'atuukidde, teyagamba nti ekyali kimuyamba okusobola okusurvivinga mu eno embeera nti olwedde skills yali akozesa buli kimu okunoonyera, zikyuse n'akozesa okugezaako survivingira wano.
Unaweza kuwa unakuwaka na kila kitu ndio, lakini haujui kila kitu. Kuna pale ambako sherti ukaulize mashauri ili wakusaidie kusonga mbele. Yaani ukishajifanya unajua na haujui, hautasonga mbele katika maisha, utaendelea tu feli katika maisha.
Ebintu byakakala, ye asobola okugezaako biwumbawumbako, naye abagamba n'omutima yali atuuse n'ekituusa n'akwata n'alaba n'akireka.
Na pointi ya tano ni pale ambako hauwezi kuwa na msimamo kwa yale unayoyafanya.
Ng'ensimbi zo tezikyaliwo. Kino kigambo kyali mu mpango n'addamu ku Barter trading.
Mara kwa mara tusipokuwa na msimamo kwa yale tunayoyafanya, tutaweza kufeli.
N'atuuka wano
Unafanya hiki kikatalo, unaenda kwa hiki kikatalo, unaenda kwa hiki, hauna pale address yako, batakujua unafanya nini katika maisha.
asooka yeekebejja, yageza okwekebejja omusawo n'agiteeka pembeera,
Hauna identity yako, hauna pale kwa wanakujua.
then n'akwata ekkubo n'ajja ekiwagi.
Leo umeanza tuseme umekuwa sijue Ndabishoboye Organization Church, kesho unaenda unakuwa Tutafutane Church, kesho unaenda unakuwa sijue Amani Development, kesho unaenda unakuwa Development for Peace, kesho unaenda unakuwa maana, kama hauna msimamo, hauna identification kwenye wanaweza kutafutia, hautaweza fanya chochote katika maisha.
Naye esookera yasisinkana Kibimu yalinga institution ya muziki, kubanga waliwo kyetwandiyise instruments nnyingi ez'enjawulo, waliwo bino bya bidongo by'abazungu, waliwo keyboards, musomesa ono ensimbi ezimu wano eno aggulawo kano n'akisiika akisindika mpolampola ng'akiteekula ng'akijjawo paketi okukijja n'akwata ekkubo n'ajja ekikoosi
Ni pale ambapo unaendelea feli, sababu pale ambapo ungeliweza kufanikiwa ni pale unatoka una abandone ama unafanya abandon ama unaacha unaenda mwingine, na pale kumbe njo baraka yako ilikuwa inataka tokea na unaacha unapata shida ya maisha.
n'akiteeka ebbali gita ye naye mu kukwata n'ateekako ne kuno n'assaako naye mwennyini n'addamu naye Atuuse emabega ku wano waliwo chef. Chef ono alina kuwakatazaamu era n'akuba n'alawulawula ettaka n'amuvuddeko.
Sasa ndio maana tukijifunza na kushikamana na hivi vitu vitano, hatutaweza kufeli tena katika maisha.
Kati bwe yingira eno munda mu chef yajja chef mpola.
Ni vitu vingi vinaacha tunafeli, lakini zaidi nimeanza fundisha hii tano ili kesho na kesho yake tukiyajua na tukiyatambua tutaweza fanya chochote.
Baabano
UJAP, United Youth Actors for Peace, UIP UJAP Uganda, UJAP UIP TV, na pia ikawafundisha.
bw'atuuka wano
Mkifuatilia vyetu vyote mtaweza kusikiliza, na pale tukishikamana tutasonga mbele.
agenda okuzza amaaso waliwo ebyaliwo n'asooka akyusakyusa
Uganda, DRC, Afrika na dunia mzima, tuungane, tusikilizane.
ye akwate ekkubo akomewo.
Nilipenda kujulisha Solfa, Amani Kwetu International, Plan Kwetu International, Plan International, sorry, Alight, Go Ustech na wale wote ambao wanafuatilia kazi za vijana ambazo wanafanya ili kusaidia vijana katika programu zetu zote zenu zote.
Wano weetaaga kikooda weetaaga recording yakubeeredde enkya.
Msiweze kusahau vijana, sababu vijana ndio nchi ya kesho, ndio dunia ya kesho.
N'awandiika ebbali asobole okuwangula.
Bali kuna vijana lakini kuna jamii pia, kuna watoto wale wanaokuja, kuna wazee ambao wamezeeka.
Era bw'atyo n'assaamu wabula koosi kirabika yamubaatisa.
Wale wote kama mnafanya bajeti zenu, sheti mkawasaidie waweze kufanya maisha mbele, sababu ni malalamiko wanaleta siku zote, eti tunafuatilia vijana lakini tunawasahau wao. UJAP kazi ya kupatanisha watu wale wasiojiweza na wanaojiweza.
Yatandika gibaatisa, yali yakubaatisa.
Chao.